Dozen Selection.
Yeah, time nzuri sana ya kuendelea kuichagua Dozen Selection. Asante kwa kufanya hivyo. Mimi nafahamika kama Danzo. Karibu kuipokea nyingine tena ya mimi hapa pamoja na ndugu yangu Kusah. Inakuwaje baba? Ah, imekuwa muda mrefu kwanza.
Bwana heri lakini.
Eh, heri mzee wangu.
Tambo my brother.
Eh, sana na gym imeitika.
Jipange kaka. Imekubali kono kono, sielewi, nimevurugwa, siogopi mtu.
Si ndio?
Eh.
Hongera mwanangu, naona movements zinakimbia sana.
Asante sana my brother, nashukuru Mungu si haba, tunafanya vizuri na tuko pale kama unavyoona.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Last time tumepiga story ulikuwa una tour Kenya na nikaambiwa moja kati ya wasanii kutokea Bongo ambao wana audience Kenya ni Kusah. Experience ilikuwa vipi? Plus hiki ambacho nilikuwa naambiwa ndiko ambacho ulikiona wewe kule.
Bwana namshukuru Mwenyezi Mungu, ni baraka, ni neema. Pia mimi ni msanii mkubwa sana Kenya kuliko hata nyumbani.
Yeah.
Nafanya vizuri sana, hata kama unaona nimetoa Mungu tu na trending Kenya ni namba 1 TikTok challenge. Kwa Kenya na hit vizuri, nimeenda nimepokelewa mapokezi makubwa na all time nikifika kule na kuaga hivyo. Na bado tunawasiliana na watu wa kule sana, ngoma zinavuka. Kwa hiyo kwa kule nasi tumemaliza.
Nice, nice.
Yeah.
Sasa hapa watu pia unanivuruga hapa, tuna remix ambayo chupa letu, alafu huku pia simuogope mtu na nini. Ni pressure ambayo ipo katikati hapo, watu wana hasira hasira, uko na awe usinitanie, napiga video afu napiga na chupa na jiwe lingine.
Mziki umekuwa ni ushindani sana sasa hivi. Kama ukiangalia Sweet Remix na kama sasa hivi takriban mwezi, mwezi na nusu audio. So hata wakati natoa video nilikuwa na force management tufanye haraka tushoot video itoke, kwa sababu nilikuwa sitaki kuweka kiporo, nilikuwa nahisi ni ngoma kali. Ila sasa imekutana na target ya ngoma ambayo imeshafika kutoka muda wake.
Yeah.
Na hisi unaona imesambaa sana ma TikTok, sasa ingekuwa haijatoka ingekuwa ni uongo. Lakini I think mziki pia unataka hivyo. Ile iko trending namba 18, iko trending namba 17, kwa hiyo tunaendelea kukimbiza.
Mambo yanakimbizana tu.
Yeah man, yeah.
Yeah, kwenye wakati unaipromote original version na hii remix yake kulikuwa kuna maneno mengi sana, kwa sababu mostly tulikuwa tukizoea kwamba ulikuwa ukimtumia mkeo, unajua kwenye kupromote, lakini ile ilikuwa hiyo haipo, yani hatukumuona kabisa kwenye promotion. Zikaja story nyingi sana kuhusu nyinyi wawili, I'm sure pia ulikuwa unakutana nazo, muda sahihi pia wa kuziclear. What happened? Ni kweli mlikuwa mmeachana kama ambavyo watu walikuwa wanasema kwamba penzi lao unaikush na Babji?
Bwana, sisi hatujaachana, hata hatujai kuachana. Sijaita kulala nje ya nyumbani kwangu wala yeye pia. Na I think kuna muda inafika watu mnakuwa mmefanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Muda ambao watu hawakumbuki auntie alikuwa ananibeba, mimi nilikuwa bado nahitaji kubebwa. Sasa hivi najibeba mwenyewe na timu na watu, muda mwingi nakuwa niko ofisini kwangu, muda mwingi nakuwa niko na kazi zangu. Lakini pia wanashangaa tu kuona mimi auntie aniposti nyimbo, sio mimi napost tangazo la Mulua. Kwa sababu ile ni biashara ya auntie na uongozi wake, na mimi nina biashara yangu na uongozi wangu. Inapohitajika kusupport, kama leo ana nini? Yeye alikuwa na press. Nimepost ana press. Kama nyimbo yangu imetoka hii kwa sababu nahisi anastahili kupost, amepost pia kwa sababu anastahili kupost.
Yeah.
Kwa hiyo nahisi si kila kitu lazima anisupport yeye. Mimi sasa hivi hapa nilipofikia najitambua, najiweza pia, naweza kufanya vitu vyangu, si lazima kila kitu afanye yeye. Mimi na yeye kutokuwa sawa inaweza ikawa labda tunakwazana, kuna mikwaruzo hapa na pale.
Zile za kifamilia zile.
Hiyo ni kibinadamu na siwezi kuipinga na inatokea mara nyingi kwa sababu tunaishi pamoja pia. Kwa hiyo mimi na yeye tuko sawa sana.
Oh, yeah.
Na hata hapa ametoka kunipigia simu yake ya mwisho sasa hivi hapa. Oh baby, tunachoma nyama leo, tunafanyaje? Kwa hiyo simuona hapa ndugu yangu,
Yeah. I'm sorry, tunachoma nyama.
simuona simu ya mwisho hii wife.
Si ndio?
10 dakika 10. Sasa hivi 10 dakika 17.
Yeah.
Kwa hiyo mmekuwa tena ndani kwenye interview amenipigia tena.
Yaani kwanza wewe wife wenyewe amewekewa vimoji karibu 8.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo sisi tuko sawa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na hata tusipokuwa sawa I think hamna mtu anaweza kujua kirahisi.
Yeah.
Yeah.
So kile kipindi ni kwamba tu uliona okay, sasa mi acha niende kupromote mwenyewe, ama ni kweli kwamba mlikuwa ndo na hizi zile za kifamilia zile ndogo ndogo?
Hicho kipindi uweze amini tulikuwa tuko sawa sana, tulikuwa tuko sawa na uweze amini mimi mmoja ya shauri ambao ananishauri kwenye kazi zangu mmoja wapo ni mwanamke wangu.
Nice.
Na namshukuru kwenye hilo na sitakaa nimdharau kwenye hilo. I appreciate.
Nice. Oa, sikiliza, simuogopi mtu tu, namuogopa Mungu tu.
Namuogopa Mungu tu.
Ah, sasa weka hii straight.
Yeah.
Zile stories za yule baba mzazi mwenzake na nani, I mean mzazi mwenza wa Aunt Ezekiel, I'm talking about Mose Iyobo zile. Akaanza kusema kwamba kwanza wewe mtoto wake tu anaweza kuzaa, so wewe kuna Kusah, I mean wewe na Aunt Ezekiel ni mtu na mdogo wake, wewe uko na dada yako pale. Zile zilikuwa nyingi sana hapa katikati na ndo zilikuja kipindi ambacho kinatajwa kwamba nyinyi mmeachana na nini. As a man huwa unazipokea vipi and how do you handle it?
Bwana, mimi kama mwanaume naipokea simple tu, easy.
Kwa sababu sio mara ya kwanza yeye kuongea, kama unavyoona anatoa magoma, nimenenepa nini, gym imekubali, sio unaelewa. Sasa nina stress gani?
Na masafu.
Mashavu haya huku. Sasa nikagombana na hela kaka, sasa hivi si haba kumshinda yeye pia, I think so. Mimi nafanya kazi nyingi sana zinazoonekana kushinda yeye pia, which is yeye atakiwa awe mbali kushinda mimi. Kwa hiyo nahisi vitu vidogo vidogo ambavyo yeye havizingatii ndio vinamdondosha pia. Unajua ukiwa mwanaume bwana, inabidi uwe straight sana. Kuna sometimes hutaki kuingia kwenye maisha ya mwanaume mwenzio kwa sababu atakuvuruga. Wewe umeshachana na mtu, kwa nini unamuongelea mtu wake? Hiyo moja ni kutokujitambua. Lakini mimi kingine pia nasema tunamheshimu kwa sababu amezaa na mwanamke ambaye nimezaa naye na siwezi kumuongelea lolote baya. Yeah man.
Mpaka ilifika kipindi watu wakawa wanasema, nyinyi mkikutana katikati mnaweza mkazichapa nyinyi.
Ah, mimi siwezi. Muda huo sina kaka. Mimi ni mtu mbaya sana kwenye mambo haya, lakini muda huo sina mimi.
Mama na mama yeye anasemaje? Kwa sababu mostly
Sasa huwezi amini hata mambo wakati anaongelewa. Wallahi Mungu shahidi, sijata kukaa na mama na mama kumuuliza chochote.
haki ya Mungu
Haki ya Mungu na hapa ni mkose nono. Sijawahi kumuuliza mimi mama nono eti sijui umemuona huyu. Maana hata kumtumia akichongelea kule, wallahi wa billahi.
na wala yeye hajawahi kusema.
Aja, yani sijawahi kuongelea na hata hiyo kitu inatokea, nakumbuka ilikuwa ni karibu I think na birthday ya Kuki. So aliletewa zawadi na baba yake hivyo na nini. Nikamwambia Kuki, zawadi za baba, mpigie baba simu mwambie asante na nini. Yani ki gentleman kabisa. Kwa hiyo hakuwa na chochote ambacho kinaendelea, ilikuwa ni kawaida tu. I think ni mambo ya mitandao. Tunajua tena.
Ni mitandaoni tu. Nice, nice. Hapana, kumbe tuko sawa, tunasia tumuogope mtu. Kwa tumuogope mtu.
Ah, bana mtu aogopewi hapa. Yaani hata uje na nini hapa ndugu yangu hapa utadunda. Ah, mimi mbishi kaka.
Unaonaje lakini ambavyo muziki wako unapiga step plus jinsi ambavyo unaona na wenzako huko wanavyosumbuana nao, yani jinsi ambavyo unaona ule usumbufu wa kwamba oya oya wewe usipotoa ngoma nakimbiza mimi.
Oma. Oya. Muziki umechangamka sana bwana, muziki umechangamka sana. Yaani watu wanatafuta ugali kweli bro. Watu wako very serious. Ukiangalia huku juu Maleo kaachia mbili, Nasibu kaachia, Juma kaachia. Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa hivi muziki umekuwa mkubwa na watu wamegundua kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine na nakubali hicho kitu na inabidi iendelee kwa hivi.
Nice.
Yeah, unadondosha magoma mawili watu wanaendelea kufuatilia, inaonyesha kwamba muziki umechangamka na watu wako active pia.
Watu wanakimbizana pia.
Yeah man, yeah.
Nice, nice. Bwana Kusah.
My brother.
So chupa la Simuogope linaachiwa lini? Leo leo ma?
Ah, hapana. Chupa bana, niongee tu kweli ndo namalizia kushoot kwa sababu ni chupa fulani budget yake nzito kidogo. Kuna kutengeneza mamvua au kutengeneza sijui manini. So, nataka tuende pro kidogo, hizi hela tunazopata kwenye show makusanyo haya, tufanye chupa mtu akiona aseme kweli tunashindana.
Acha bwana. Nice.
Kweli tunafanya game haya, ni chupa fulani kubwa sana, kwa hiyo itachelewa kidogo kama wiki moja I think so.
Nice.
Yeah man.
Mwanzoni I'm sure hizi asilimia hazikuwa kubwa kiasi hicho, lakini kwa sasa hivi Aunty Ezekiel asipotoka ndani, muziki wa Kusah unaweza kuzungusha familia kwa asilimia ngapi kwa sasa hivi? Maanake last time nimepiga story na Aunty Ezekiel anacheza akamwambia muziki unatulipa sasa hivi.
Najua na 80%.
Okay.
Mwanamke wangu namshukuru Mwenyezi Mungu sio mtu wa kukaa. Unajua mimi mke wangu ameanza kujipata kabla yangu. Kwa ni mtu ambaye yani tumekula sana hela yake. Kwa ni mtu ambaye sasa hivi naye anakula sana hela yangu.
Nice.
Yule dada kuna muda hadi anasahau kwamba nyumbani natakiwa kuna matumizi au nini. Yaani vitu vidogo vidogo hivi, sijui vikodi, sijui viada vya watoto, sijui nini. Kwa muda naambia dini na kazi zako tu.
Mimi hivi niachie mimi.
Mzee sio ni mkubwa ana post show tatu kwa weekend, kama hapa niko booked karibuni wiki mbili mbele.
Si ndio? Si ndio?
Sasa kwa nini simpe hela yule mama? Nampenda sana, kwa hiyo ameniheshimisha na mimi nitamheshimisha pia. Na hakikisha kila kitu, hata kama mambo yakiwa vibaya vizuri, ila nahakikisha kulinda heshima na furaha yake pia.
Vitu vitaenda sawa.
Yeah man.
Nice. Bana Kusah, mimi nashukuru sana kwa muda wako my brother.
I appreciate uko pale kila siku.
Kwa hiyo sema, by the way, hii nisiposema nitaonekana mbaya bwana. Remix ina bonge moja la idea la kideo. Ile wait.
Au sio? Hai bwana, I appreciate.
Ulivuta nini ile?
Bwana, ile idea kwa imetungwa na meneja yangu Chode Maji kabisa, damu yangu Chode ya.
Chole.
Bwana, ile idea ile tukaa tukafikiria, tuko na video zimetoka nyingi. Afu iweze amini video ya Sweet tumeshoot kama leo imetoka kesho. Kwa hiyo ikabidi tufanye kitu cha haraka lakini kiwe creative.
Yeah.
Kwa hiyo tukatafuta kijiji kimoja tukakichukua kikawa cha kirasta, afu tukavaa kirasta, kutoa akavaa rasta, mu rasta. Itakuwa noma sana. Tukafikisha idea kwa wenzetu akaipenda pia, tukampa direct idea, tukashoot ule mchupo.
Nice. Hivi wewe unatumia dancers kwenye video zako nini?
Yeah. Sometimes.
Hamna mchongo haiwezekani ikitokea labda Kusah akasema nani ukamchukua hata Moze pale ukapiga naye chupa kama.
Ni swala riski. Labda nitamita pia madarasa zangu wafundishe fundishe wale. Kinyamwezi mbona hata kwenye show kama siku amekosa show kule huku mimi namlipa vizuri. Sasa mimi sina watu wengi.